Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 11 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema sababu za Dr. Slaa kushitakiwa na kunyimwa dhamana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 5. Habari inaendelea kwa kina, ni sababu Dr. Slaa kushtakiwa na kunyimwa dhamana. Lakini Mbowe, hiki ndicho kipimo sahihi cha uongozi Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Huyu ni Mbowe asema hiki ndicho kipimo sahihi cha uongozi Chadema. Kimejiri nini? Basi gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 6 na kuletea habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inasema mwongozo mpya kudhibiti ufujaji fedha umaskini. Mwongozo mpya wa kudhibiti ufujaji wa fedha na umaskini. Hiyo ni habari pia inaendelea kwenye gazeti la Mwananchi. Na habari kubwa ndani ya gazeti la Mwananchi ni majambazi wavamia, majambazi wamvaa vilemba magauni. Majambazi wavaa vilemba na magauni ni mbinu iliyotumia kuficha utambulisho ili kutekeleza jaribio la uporaji. Polisi yadai kuwaua wawili katika tukio la kurushia na risasi. Wawili watoroka. Mfanyabiashara aliyenusurika kuporwa asimulia alivyowindwa kwa siku 5. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hao ni majambazi wa jana, mbinu mpya za kuvaa kiremba na magauni. Na Chadema wajifungia kuchinja wagombea. Chadema wajifungia kuchinja wagombea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inasema vipaumbele 8 vya serikali kuimarisha uwekezaji. Vipaumbele 8 kwa serikali kuimarisha uwekezaji. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie sasa kwenye gazeti la Dira. Kwenye gazeti la Dira ya Tanzania Jumamosi ya leo ina habari inayosema mkutano wa M300 diplomasia Rais Dr. Samia yawaleta wakuu wa nchi. Diplomasia Rais Samia yawaleta wakuu wa nchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Dira. Lakini bado kuna habari inayosema Lissu Mbowe wachekeana kijino pembe. Lissu Mbowe wachekeana kijino pembe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. REA yaendelea na kampeni ya nyumba kwa nyumba. Hiyo ni REA yaendelea na kampeni ya nyumba kwa nyumba. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Na huku ukurasa wa 4 kuna habari inasema Dr. Slaa afikishwa mahakamani Kisutu akosa dhamana. Dr. Slaa afikishwa mahakamani Kisutu akosa dhamana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Dira. Na Dr. Biteko asema mafanikio ya sekta ya nishati nayo yamebeba Tanzania. Vijiji vyote nchini vyafikishiwa umeme. Huyo ni Dr. Biteko atoa neno. Vijiji vyote nchini Tanzania vimefikishiwa umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini habari kidogo inasema naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kulia. Kwenye habari picha inamuonesha Dr. Biteko akiwa kulia, lakini waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo Gerson Msigwa wakiingia katika studio za TBC kufanya mahojiano kuhusu mkutano wa nishati ya wakuu wa nchi za Afrika. Hao ni viongozi wa serikali ukiwa mpendeza katika picha kwenye gazeti lako la Dira. Lakini inasema diplomasia Rais Samia ya waleta wakuu wa nchi barani Afrika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari bado inasema kwenye gazeti la Dira, Rais Samia kuzindua sera yenye mageuzi makubwa ya elimu. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua sera yenye mageuzi makubwa ya elimu. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo lenye linaanza na ukurasa wa 3 wa habari linasema Dr. Biteko, diplomasia Rais Samia ya waleta wakuu wa nchi Afrika. Lakini bado ukurasa wa 3 utafiti waeleza uwasili nchini kujenga familia kuleta mabadiliko. Na habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga, Rais Samia avunja rekodi mazingira ya uwekezaji. Rais Samia avunja rekodi mazingira ya uwekezaji. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini Profesa Kitila asema ziara zake nje ya mipaka ya Tanzania zaendelea kuvutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali. Mwaka 2024 wavunja rekodi kwa kuwa na idadi kubwa ya wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Lakini TIC wasajili zaidi ya miradi 900 ya wawekezaji kuzalisha ajira zaidi ya 212,000 kwa Watanzania. Hiyo habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa inasema Rais Samia avunja rekodi ya mazingira ya uwekezaji. Na sera ya elimu mageuzi makubwa kuzinduliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, sera ya elimu mageuzi makubwa kuzinduliwa. Lakini ukurasa wa 3 bado REA yahamasisha wananchi uunganishaji wa umeme nyumba kwa nyumba. Au ni REA Wapita nyumba kwa nyumba kushawishi wananchi kujiunga kuunganisha umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Uhuru lenye lina habari inayosema Jaji Mkuu Zanzibar afunguka ujenzi wa mahakama za wilaya. Huyu ni Jaji Mkuu Zanzibar afunguka ujenzi wa mahakama za wilaya. Ni habari ukurasa wa 15. Na Dr. Willibrod Slaa apanda kizimbani apelekwa mahabusu. Huyo ni Dr. Willibrod Slaa apanda kizimbani na apelekwa mahabusu. Ni habari ukurasa wa 4. Huku ukurasa wa 3, Rais Samia kuzindua sera ya elimu na mafunzo. Hii ni habari ukurasa wa 3, Dr. Samia kuzindua sera ya elimu na mafunzo. Waliovaa magauni viremba wauawa wakidaiwa majambazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini majaji wenye viti wa bodi wateuliwa na balozi apangiwa kituo. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Huku Tanzania yang'ara kimataifa, uwekezaji Profesa Mkumbo atoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, anasema Tanzania yang'ara kimataifa, uwekezaji, Profesa Mkumbo naye hatoa neno. Lakini ukurasa wa 5, balozi Dr. Pindi ataka ulinzi wa hifadhi kidigitali. Balozi Dr. Pindi ataka ulinzi wa hifadhi kidigitali. Lakini Nchemba, Tanzania inathamini mchango mkubwa wa Marekani. Huyu ni Mwigulu Nchemba asema Tanzania inathamini mchango mkubwa wa Marekani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Na bado kuna habari inayosema Dr. Mwinyi ajivunia kuvuka malengo ya ilani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huyo ni Dr. Mwinyi ajivunia kuvuka malengo ya ilani. Lakini kwenye gazeti la Taifa Huru lenye habari kubwa inasema Dr. Mpango, Tanzania inathamini ushirikiano wake na Marekani. Huyo ni Dr. Mpango asema Tanzania inathamini ushirikiano wake na Marekani. Na waziri mkuu kuwakilisha Rais Samia mkutano wa kilimo Uganda. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kumwakilisha Rais Samia mkutano wa kilimo Uganda. Lakini diplomasia ya Rais Samia inawaleta wakuu wa nchi barani Afrika. Huyu ni Dr. Biteko asema diplomasia ya Rais Samia inawaleta wakuu wa nchi Afrika. Asema wanakuja kushiriki mkutano, lakini Januari 27 mpaka 28 jiji la Dar es Salaam. Ataja faida ya mkutano huo Tanzania ni pamoja kuongeza fursa ya kupata fedha, kuendeleza miradi mbalimbali, lakini kuongeza fursa ya uwekezaji kupata uzoefu kutoka kwa waliofanikiwa zaidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini bado kwenye gazeti la Taifa Huru ukurasa wa 3 kuna habari ya REA yahamasisha wananchi kuunganisha umeme. Hiyo ni REA waendelea kuhamasisha wananchi nyumba kwa nyumba kuunganisha umeme. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye asubuhi ya leo lina habari kubwa ukurasa wa mbele inasema TIC imesaidia kuzalishwa ajira milioni 1.98 nchini. Au ni TIC wamesaidia kuzalisha ajira milioni 1.98 nchini. Lakini Dr. Biteko, diplomasia ya Rais Samia imeuleta mkutano. Lakini asema mafanikio ya sekta nishati nayo yameibeba Tanzania mkutano. Lakini REA yaendelea kuhamasisha wananchi kuunganisha umeme nyumba kwa nyumba. Na Profesa Mkenda, Rais Samia kuzindua sera mpya ya elimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna nini ndani ya gazeti hili? Ni Dr. Mwinyi, barabara zinafungua fursa kiuchumi, ajivunia kuvuka lengo utekelezaji ilani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na bado kuna habari inayosema awachia huru wanafunzi 33 chuo cha mafunzo. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Wafugaji matango baharini ongezeni uzalishaji. Au ni wafugaji matango baharini wanaambiwa ongeze uzalishaji. Ni habari ukurasa wa 3. Huku Emedi aipongeza benki ya NMB. Kuna nini mpaka pongezi? Basi gazeti lako ukurasa wa pili wa Zanzibar Leo nakuletea habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, sasa tuanze kuangazia kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za nyuma. Tunaanza na gazeti lako gazeti la Habari Leo lenye linaanza na kurasa wa nyuma nasema nyota Yanga wajiapiza Mauritania. Nyota Yanga wajiapiza Mauritania. Lakini Simba yaitaka robo finali. Simba yaitaka robo finali. Kabudi alivalia njuga vazi la taifa. Kabudi alivalia njuga vazi la taifa, huku Mwinyi ampa maua yake Dulla Makabila. Huyu ni Mwinyi ampa maua yake Dulla Makabila. Kilimanjaro Stars tumejifunza mapinduzi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti lenyewe kwenye michezo linaandika gusa achia twende. Hapo ni Al Hilal dhidi ya Young Africans, Yanga wakiwa ugenini Huku amekuwa amepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal kwa kupiga goli 2 kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa ni ugenini, ni gusa achia twende. Lakini Bravo dhidi ya Simba twende robo, au ni Simba wanaitafuta robo fainali, lakini huku Yanga nao wakiendelea kujitafuta kwa gusa achia twende dhidi ya Al Hilal. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, linaendeleza habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira kwenye michezo linaandika kocha Fadlu akoshwa na mapokezi Angola. Kocha Fadlu akoshwa na mapokezi Angola Nuno. Lakini Yanga na Al Ahly hapatoshi kesho. Yanga na Al Ahly hapatoshi kesho. Timu zaanza kutambiana vunja bei cup. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 kwenye gazeti la Dira kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Nuno kocha bora EPL mwezi Desemba. Huyo ni Nuno, ni kocha bora EPL mwezi Desemba. Na kwenye gazeti la Machinga kurasa za michezo linaandika Mavambo awakomalia ndugu za Angola. Mavambo awakomalia ndugu Angola. Ibenge mechi ya Yanga sio ya kitoto. Huyo ni Benge, kocha mkuu wa Al Ahly asema mechi ya Yanga sio ya kitoto. Lakini Chalamanda afurahia kudaka Kilimanjaro Stars. TFF viwanja vya mazoezi chani vimekamilika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Na gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika mastaa Simba Yanga wamwibua kocha Kill Stars. Lakini Burkina Faso ilivyotinga fainali kibabe kombe la Mapinduzi na nyota Yanga waahidi makubwa. Veneranda Kasimiri Kinda Fountain Gate Princess mwenye ndoto za kucheza soka la kulipwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini kuna hanga za kimataifa, Liverpool ya mnasa Julia. Hiyo ni anga ya kimataifa ya michezo, nasema Liverpool ya mnasa Julia. Na kwenye gazeti la Taifa Tanzania kuna michezo naandika Chama kuwavaa Al Hilali Omdurman kesho. Chama kuwavaa Al Hilali Omdurman kesho. Lakini talaka ya mtesa Roberto Carlos alala uwanjani. Huyo ni nyota gwiji wa zamani wa mpira wa miguu, nyota wa Brazil ambaye amechezea Real Madrid zaidi ya miaka kadhaa. Sasa talaka ya mtesa Roberto Carlos alala uwanjani. Lakini Bravo kunufaika mchezo dhidi ya Sufficient. Bravo kunufaika mchezo dhidi ya Sufficient. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo naandika mpeni ushirikiano mkandarasi amalize kazi kwa wakati. Huyo ni tabia kwenye kurasa za michezo. Fountain Gate kurudi uwanjani leo. JKT Queen yaendeleza ubabe michuano ya Gift Under 17. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini Real Madrid Barca kucheza fainali Super Cup ya Hispania. Hiyo ni habari kurasa 22 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo ndio tufungie usomaji magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji wema na kwaherini, asubuhi njema.